Twende sasa huko katika ripoti yako huko Vihiga. Kutokana na ongezeko la mauaji ya kijinsia kila kukicha katika kaunti ya Vihiga, wakazi wameandamana wakilalamikia tukio hilo la kusikitisha na kulia kutopata haki kwa miaka nenda miaka rudi, huku wakisuta idara za usalama na ujasusi kwa kufumbia jicho haki za wanaoathirika.
Wakazi wa Vihiga wameandamana huku wakilalamikia ongezeko la mauaji ya kijinsia kila kukicha bila ya wao kupata haki kutoka kwa idara ya usalama na kitengo cha ujasusi.
Kisha mtu anarepu mtoto, anaua mtoto, imechukua zaidi ya wiki na bado wale wahalifu hawajapatikana. Nataka kutuambia kwamba hakuna serikali. Kuna serikali wanaweza chukua fingerprints za huyo mtu, lazima fingerprints libaki hata kama hakuwa, watumie hizo fingerprints waende wahakikishe kwamba huyu mtoto wazazi wake wamepata haki.
Tunataka zile sheria ngumu sana za kuhakikisha watu kama hao wanashikwa. Vihiga iko na visa mingi sana za defilement. Sasa wakati tumefika hapa, tumesema county commissioner na serikali yako wachukue jukumu.
Officers wa DCI wamekuwa katika maeneo hayo ya Masana kufanya uchunguzi. Officers wetu wamekuwa huko tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na hata nafikiria Jumamosi. Wamechukua statements kutoka kwa watu kadhaa. Tumechukua telephone numbers za wale ambao labda wanashukiwa kuwa wanaweza kuwa wanahusika na maneno haya. Na sitaki kusema sana kwa sababu jambo hili vile tunaongea saa hizi uchunguzi bado unafanya nini? Unaendelea. Tumetuma samples Nairobi, tunangojea reports kutoka kwa lab za DCI Forensics Nairobi ili tuweze kujua haswa nini kilitendeka.
Sasa imesalia juhudi na jukumu ya idara ya usalama na kitengo cha ujasusi kuhakikisha kuwa waliotendewa kinyama na kunyanyasa kwa njia hii ya huyu mwanafunzi wanapata haki kwa njia ya haraka. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka ofisi za Mbale, kaunti ya Vihiga, langu jina ni Kevin Imbugwa.
Haya Swaiba, hata wewe unaweza kushiriki katika jiko letu la NTV Mashinani. Chukua simu yako ya smart, chukua video ya tukio lolote linaloafiki kuwa taarifa na kisha tutumie. Tutaihariri na kuipeperusha papa hapa mashinani. Na hapo tutakuwa tumekufanya wewe mtazamaji kuwa mtazamaji mwenza. Kila siku tunasema hii ni yako.